Yeye Gwajima mimi namtuma afanye utafiti wanaomshangilia kina nani? Hatuchanje, hatuchanje. Na msema mchanje. Hakuna alisa chanjeni. Serikali imekosa nini? Imekuacha unahubiri, haihusiki hata mkinipiga vita. Naweza mambo yote, hawajakataza ubiri, ita misukule, fanya chochote. Hata kuchanja usichanje sawa. Iko wapi helikopta na paki wapi? Ndege zote na viwanja. Mwende kule airport kote kwamba kuna helikopta ya Gwajima hapa. Wapi? Wapi? Mimi namshauri kama kaka yake. Acha.
Unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Ukiangalia industry ya muziki Marekani pale na dunia kwa ujumla, ni mtu ambaye ana heshima kubwa sana. Wanamuziki wengi wakubwa wakina Puff Daddy, wakina Kanye West, wakina Lil Wayne, Birdman, Rick Ross, Rich Forever, Nicki Minaj, Chris Brown ni watu ambao wanamheshimu sana. Sasa ogopa kuona mtu kama DJ Khaled mwenye heshima kubwa sana kwenye kiwanda cha burudani ama kiwanda cha muziki pale nchini Marekani na dunia kwa ujumla, mwenye heshima kubwa sana na mwenye kukubalika na maproducer na wasanii wakubwa nchini Marekani pale, anaanza kucheza wimbo wa Teacher wa Harmonize. Hizi ni ishara kubwa sana, na tukumbuke DJ Khaled mwanamuziki ambaye anafuatiliwa sana duniani kwa ujumla, hususan Marekani, wasanii wengi sana wamemfollow na wanamfuatilia. Sasa kitendo cha DJ Khaled kucheza wimbo wa Teacher wa Harmonize ni kitendo ambacho kinamfanya kijana wetu Mtanzania mwenzetu Harmonize kuzidi kupenya katika anga ya muziki duniani. Tukumbuke DJ Khaled anafuatiliwa sana dunia nzima. Na kuna maproducer, kuna watu wadau wa muziki, mapromota ambao wanamfuatilia DJ Khaled. Tafsiri yake ni kwamba kama DJ Khaled amecheza wimbo wa Harmonize, tafsiri yake ni kwamba mapromota wengi, waandaaji wa matamasha wengi, madirector, lakini pia na maproducer watakuwa wameona kile kitendo cha DJ Khaled kucheza wimbo wa Teacher wa Harmonize. Na hii ni ishara tosha kwenye muziki wa Tanzania. Tukumbuke hapo awali tulikuwa tunamuona Simba akiwa na shangwe pale nchini Marekani kwa wasanii tofauti tofauti, lakini leo tumeona Harmonize akiwa nchini pale Marekani katika tour yake ya pale Marekani. Ghafla tunaona DJ Khaled anaanza kusapoti muziki wa Harmonize. Hizi ni ishara tosha na ni ishara kwamba muziki wetu wa Tanzania unazidi kukua na Harmonize anazidi kupenya, kuchanja mbuga. Waswahili wanakuambia kwamba Harmonize anazidi kuchanja mbuga. Sasa hili ni jambo jema sana, ni jambo zuri sana. Watanzania wanatakiwa walipokee kwa mikono miwili, waendelee kumsupport kijana Harmonize kwa hapa alipofikia, ili kesho kama sio DJ Khaled tuanze kuona watu wengine wakiendelea kusupport. That's what I can say, na hilo ndio neno langu mimi kwa Tanzania na wadau wa muziki kwa ujumla.
Sasa tutegemee kwamba jambo kubwa sana linaweza likatokea kwa Harmonize na DJ Khaled kwa sababu Harmonize bado yuko Marekani, au sio?
Labda mimi ni mjibu Lukamba, mpiga picha wa Diamond Platnumz. Ni mjibu. Unajua mimi ni moja ya watu ambao sina utimu. Diamond Platnumz akifanya vizuri mimi na support Harmonize, na support Alikiba, na support na watu wengine. Ni mjibu tu Lukamba kwamba si kila mtu ana hulka ya kutaka kuonyesha onyesha mambo yake ama kupiga piga mapicha. Si kila mtu ana hulka hiyo. Hiyo ni hulka ya Diamond Platnumz na hakuna mtu anamzuia, na mimi sioni tatizo ya Diamond Platnumz kuwa na hulka labda ya kupiga piga picha nini na wasanii wengi na akiwa katika matukio yake ya kununua macheni na nini. Hiyo ni hulka ya mtu binafsi na huwezi kumzuia. Sasa Harmonize kuto kupiga picha si kwamba hakutani na wasanii au maproducer wakubwa, isipokuwa yeye binafsi hajaona umuhimu wa kuwa na hulka ya kuposti posti hizo picha. Na labda huenda hajaamua kuposti kwa kipindi hichi, amejiwekeza kwenye kufanya kazi, atakapomaliza kazi basi ndo aanze kupiga piga picha na kuposti. Kwa hiyo hizo ni hulka za mtu binafsi. Tukumbuke Alikiba ni mwanamuziki ambaye ni moja ya wanamuziki ambao hawajali na hawako katika hulka ya kupiga piga mapicha. Sasa hizo ni hulka za mtu binafsi, kwa hiyo huwezi kumpangia mtu. Kama Diamond anapenda kupiga picha, si lazima Harmonize apende kupiga piga mapicha na kuposti. Umeelewa? Kwa kila mtu ana system yake ya maisha ya kuishi na kila mtu amechagua njia zake za kuishi. Kwa hiyo tusipangiane vitu. That's what I can say. Lakini tukumbuke tu wakati Harmonize anafanya fujo zote hizi, Diamond Platnumz naye pia yuko Marekani katika tour yake, na hivi karibuni tumesikia ataenda Gambia na nini. Kwa hiyo wanapishana, huyu anatoka huku, huyu anatoka huku. Kitu kimoja tu mimi naweza nikasema kwa Watanzania ambao wanapenda muziki, lakini kwa Watanzania ambao wanapenda muziki uendelee na uzidi kusonga mbele, tunaposapoti muziki wa Tanzania, linapokuja swala la international, tuache ubinafsi. Nashangaa sana Lukamba kutoa kauli kama hizo na kuanza kuposti vitu vya kijinga, kwa sababu wakati Diamond Platnumz yupo Marekani anagombea tuzo zile za BET Awards pamoja na kina Burna Boy na Wizkid, lilitokea wimbi la watu kuonekana kusapoti Burna Boy na Wizkid. Watu walimshambulia sana. Sasa yeye kwa nini Harmonize yuko Marekani naye anaanza kumshambulia? Kwa hiyo huu ni udhaifu ambao mimi sijapendezwa nao na ni ubinafsi. Tuuache, hauna faida katika mziki wa Tanzania. Sisi wote ni Watanzania. Inapokuja swala mwanamuziki ameenda kuiwakilisha nchi Marekani, kwenda kufanya show, kwenda katika vitu vyake vyote, basi we need to support each other na utimu ubaki ndani. Unapokuja swala nje, tunatakiwa tusapotiane wa Tanzania. Diamond support Harmonize, Harmonize support Diamond. That's what I can say. Kwa hiyo tuache ubinafsi.
Ukiangalia kwa haraka haraka kitendo cha mwanamuziki Harmonize kushambuliwa kiasi hiki, Baba Levo anamshambulia Harmonize, lakini pia mpiga picha wa Diamond mwenyewe anamshambulia Harmonize. Inaleta picha gani tunakoelekea kwa sasa kwa upande wa Harmonize?
Nadhani hii hulka ya uchawa imekuwa ni itakuja kuua mziki mpaka watu waje kushtukia mbeleni huko. Uchawa una athari kubwa sana, kwa sababu uchawa ndio unakuja kudumisha utimu. Sawa, kwamba huyu ni timu fulani, huyu ni timu fulani. Zamani kulikuwa kuna utimu wa mashabiki, kwamba kuna mashabiki wa Diamond, kuna mashabiki wa Harmonize, kuna mashabiki wa huyu. Hiyo haikuwa kitu kibaya katika mziki, kwa sababu ni mashabiki wameamua kuwa upande fulani. Lakini inapokuwa unakuja tena uchawa kwamba kuna huyu chawa wa sijui wa fulani kazi yake ni kumshambulia Harmonize, kuna chawa wa Diamond Platnumz kazi yake kumshambulia Harmonize, kuna chawa wa Harmonize kwa ajili ya wao kazi yao kubwa ni kukaa kwa ajili ya kumshambulia Diamond Platnumz, ama chawa wa Alikiba kumshambulia mtu fulani. Hii ni kitu ambacho kinakuja kubomoa mziki wa Tanzania na ni kitu ambacho kinakuja kuweka ubinafsi ama kinapandikiza ubinafsi kwenye mziki wa Tanzania, kitu ambacho kitakuja kuua mziki wa Tanzania na sio kitu kizuri. Tukumbuke wenzetu walioendelea katika mziki ama mziki wao ulioendelea wa Nigeria hawana utimu wa namna hii, na ndio maana wanaendelea na wanafanikiwa, wanazidi kutoboa kwenye anga ya muziki, filamu, mpira na vitu vingi sana, wanasapotiana sana. Sasa kitendo hichi kwa Tanzania sisi kinakuja kuweka ubinafsi. Ubinafsi maanake ni kwamba hata sehemu ambapo utakiwa kumshika mkono au kumsupport Diamond au kumsupport Harmonize ama Alikiba, utaacha kusupport kwa sababu ya utimu au uchawa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuja kuua muziki wa Tanzania. Mimi nakikemea na naomba Watanzania waachane na vitu kama hivi, waachane kuwatukuza wakina Baba Levo, wakina Mwijaku, wakina Soudy Brown. Sio kitu kizuri, kinakuja kuua muziki wa Tanzania. Sisi ni wamoja, tunatakiwa tusapotiane basi.
Swahili Nation hiyo, au sio?
Swahili Nation. Sasa Swahili Nation haitaki kusemwa mdomoni, inatakiwa kuwekwa katika nafsi. Diamond anatakiwa kukaa na kina Baba Levo na kina Lukamba, na kina Lokole, waache utimu, waache ubinafsi, ni kitu ambacho hakistahili katika muziki wetu.
Lukamba. Sawa sawa.
Hamo pia anatakiwa kukaa na kina Mwijaku, anatakiwa kukaa na kina Ichibaba. Huu utimu hautakiwi. Sisemi kwamba Mwijaku asimsupport Hamo, support iendelee kuwepo pale pale na waendelee kumsemea Hamo vile vile, lakini sio kwenye design ya utimu. Hii inakuja kuua mziki wa Tanzania na kiwanda kizima cha burudani, kwa sababu tukumbuke hawa ni watu ambao wanawakilisha nchi, wanawakilisha mziki wetu na burudani kwa ujumla. So tunapoleta utimu, tafsiri yake ni kwamba tunamuua fulani, tunampandisha fulani.
Nisome comment ya jamaa mmoja anaitwa Juma, anasema kwamba nampongeza mwanamuziki kutoka Marekani DJ Khalid kwa kucheza ama kuimba nyimbo ya kijana huyu kutoka Tandahimba Harmonize. Lakini pia kuna jamaa anaitwa Idi anakuambia niko Mwanza sehemu ya Nyegezi, nampongeza Harmonize kwa ngoma yake hii ya Teacher kupasua anga za kiinternational zaidi, na ngoma hii ya Teacher imechezwa na DJ Khalid. Lakini pia naona kuna jamaa anaitwa Jacob anakuambia niko Tandahimba, ni moja ya mafansi ama ndugu wa Harmonize, nampongeza Harmonize kwa kupasua anga kiasi hiki, ngoma zake zinachezwa na wasanii wakubwa huko duniani. Lakini pia naona kuna comment ya mwanadada anaitwa Winnie anakuambia niko Mikocheni B jijini Dar es Salaam. Namkubali sana Harmonize, natamani siku moja nikafute hata viatu vyake. Bwana mwanadada naye kachekesha kweli, anasema kwamba natamani siku moja afute viatu vya Harmonize Konde Boy. Lakini pia mtazamaji, na wewe una maoni gani kuhusu ngoma hii ya Harmonize ya Teacher kuchezwa na mwanamuziki mkubwa duniani DJ Khaled?
Yeye Gwajima mimi namtuma afanye utafiti wanaomshangilia kina nani? Hatuchanje, hatuchanje. Na msema mchanje. Hakuna alisa chanjeni. Serikali imekosa nini? Imekuacha unahubiri, haihusiki hata mkinipiga vita. Naweza mambo yote, hawajakataza ubiri, ita misukule, fanya chochote. Hata kuchanja usichanje sawa. Iko wapi helikopta na paki wapi? Ndege zote zina viwanja. Mwende kule airport kote kwamba kuna helikopta ya Gwajima hapa. Wapi? Wapi? Mimi namshauri kama kaka yake. Acha.
Unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.